Mchezo umekwisha kutamatika dakika 90, hatimaye Simba ameondoka na ushindi wa bao 2. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwenu?
Mchezo ni mzuri kwetu na tumepambana, na kikubwa tunaomba Mungu. Wameweka CD zote, wameweka Tuisila Kisinda, wamemweka Aziz Ki, wameweka miziki yote Mayele ndani. Wewe unajiuliza zile CD zote wameziweka mbele. Sisi tulikuwa tuna uhakika kama sisi tuliwaambia hata tu wabovu tunachechemea, ila hii Simba ni kiboko wengine, na wasitegemee ubingwa kabisa, upo haupo. Sababu kila mtu yuko anang'ania ligi anataka kushuka, ndio visiki anavyoenda kukutana navyo. Tuambiane, pana changamoto kubwa. Naam, au kuna jingine dadangu?
Tuambie, ilikuwa watani ni kama vile hawaamini kile ambacho kimetokea leo.
Hawaamini, ndio maana nyimbo hii hawaamini macho yao na itaendelea tu, kwa sababu wao walikuja na matokeo yao wametia mfukoni cha, wamekuja kustuka mfukoni hawana hata chi, hata pi mfukoni hamna.
Unadhani wapi mlipowazidi Yanga?
Wapi tulikowazidi? Wewe bwana, kama leo kidogo mimi kama Chama kidogo leo kaondoka. Yaani leo ndo tulikuwa tunategemea Chama afanye kitu cha ajabu. Lakini tunamshukuru Mungu tumemwona Kibu pale amejituma sana, kama leo alikuwa nakaba. Ndio tunachoshukuru Mungu tumekaba nafasi zao zote. Ila tunawashukuru hata tukakutane basi huko angani, huko tunakwenda huko, tukutane huko angani kwa sababu wote tumepangiwa huko, tukutane huko angani. Itakuwa raha sana.
Technical plan aliyotumia mwalimu Roberto Oliveira ilikuwa imeleta manufaa gani leo?
Naam.
Technical plan aliyotumia mwalimu Roberto Oliveira pengine kwenu umeleta manufaa yapi?
Unajua sisi kikubwa ndio maana tunasemaje kwa kocha tuliokuwepo nao, sisi tuwe na nidhamu mashabiki, tuwe na subira. Tumeshawafukuza makocha wengi sana bila subira, lakini kwa hii subira tunavuta muda, tuna uhakika mafanikio hata huko tunakoenda mzigo unakuja nyumbani. Kama mama kajiandaa kuweka hela, hajiandaa huko tunakoenda. Anasema tunaenda kurudi na kashata huko, huko tunarudi na mzigo wa hela wa mama huo wote tunauhitaji. Kama sio tumechukua 35, sasa hizo 35 waandae 70 mbele zipo.
Kibarua kimeisha. Mna game tarehe 21, mnaenda kukutana na mna game tarehe 21. Mnaenda kukutana na Casablanca huko Morocco. Pengine hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo unaokuja?
Hivi Casablanca si kwanza unaambiwa hii Simba ina asili ya chombo chombo ya Uarabu. Kama wanasema ni Waarabu, na sisi wenyewe tuna asili ya ushombo shombo, alafu tuko vizuri. Unajua Casablanca ni timu ndogo tu, kwa sisi tunajua pale tunaenda kupiga. Ndio maana nimekuambiaje, mzigo wa mama upo, auzuilia asije akasema hela hana, kwa sababu tutapanda juu kule Ikulu, tutaenda kufuata mzigo wetu.
Mama andae kibunda.
Andae kibunda.
Mchezaji gani leo ambaye amewavutia zaidi?
Mimi wachezaji wote wamenivutia, nimeona wameperform vizuri, ndio kitu nilichoona, kwa sababu wote wamemwaga jasho kwa ajili ya Simba. Sisi tunawaunga mkono tu.
Na Yanga waliwasumbua wapi? Mchezaji gani ambaye aliwasumbua sana?
Hivyo Yanga unamweka kwenye hesabu lipi jamani? Nyie hamuoni huruma? Hivyo Yanga wamesemaje? Walisemaje? Kuna Aziz Ki, kuna Aziz Ki, kuna Mayele.